Je, ni lazima kulala na nia kila siku katika mwezi wa Ramadhan? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du.
Kwanza ifahamike maana ya kulala na nia ni nini hasa, kwa sababu baadhi ya watu wanadhania kulala na nia yani ni kile kitendo cha mtu kunuia, yani saumu, kunuia kufunga saumu kabla hajalala, lakini makusudio si hivyo ambavyo watu wanadhania. Sawa, makusudio si hivyo, lakini ifahamike hivi, naomba kuwa makini hapa. Ifahamike hivi, nia, kila Muislamu unapoingia mwezi wa Ramadhani anakuwa tayari ameshakuwa na nia yake, azma, ameazimia kwamba yeye atafunga mwezi wote. Hii ni nia. Kwa hiyo kwa kuwa anakuwa ameweka azma ya kufunga mwezi wote, basi nia hii inatosha. Hakuna haja tena kila siku akatia nia, la. Ile azma ndiyo nia kwamba mimi nitafunga mwezi mzima, inatosha hivyo, isipokuwa itakapopatikana sababu ya kwenda kuikatisha ile saumu. Kama vipi? Kama vile kusafiri, mtu amesafiri, atakaporudi lazima huyu aifanye upya nia yake, aijadidi, aitengeneze. Au mfano kama vile aliumwa akapatwa na maradhi kisha akapona, huyu pia anatakiwa aijadidi, aiweke upya nia yake.
Na kwa nini iwe kwa msafiri au kwa mgonjwa? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman kana minkum maridan au ala safarin, basi yule atakayekuwa ni mgonjwa au yu safarini, hawa si wamepewa ruhusa ya kula, kwa maana kule kula kwao kule ndipo watakuja kulipia masiku yale walioyaacha siku nyingine katika masiku mengine. Na ndio maana tukasema atakapopona maradhi yake ama atakaporudi safari yake, maadamu alipokuwa safarini au alipokuwa mgonjwa alikuwa anakula, basi huyo ataweka upya ile nia ya saumu yake kwamba ndo rasmi anaingia kufunga tena baada ya kuwa alikula.
Na nia sio kuitamka, nia mahala pake ni moyoni tu. Naam.